Jina langu naitwa Philemon Josephat Kiemi, ni kiongozi wa wadau wa nyuki nchini pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kijiji cha nyuki ambacho makao makuu yake yako hapa katika eneo la Kisaki, Singida. Leo nimeamua kuwaita waandishi wa habari kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo naona yanatakiwa kutolewa ufafanuzi na mengine yanatakiwa kuhabarisha wananchi. Moja, pamejitokeza matukio mbalimbali nchi nzima yanayofanywa na nyuki au ya watu kung'atwa na nyuki katika maeneo tofauti tofauti. Hivi karibuni tumesikia Dar es Salaam watu wameshambuliwa na nyuki, wengine walikuwa kwenye bajaji, wengine walikuwa kwenye matembezi yao tu kawaida, kwenye shughuli zao. Imejitokeza watu kushambuliwa na nyuki katika maeneo ya makazi, katika maeneo ya kazi na katika maeneo tofauti tofauti. Na masuala haya yanatakiwa kutolewa ufafanuzi na wataalamu wa nyuki ili kuepusha pengine vifo ambavyo vingeweza kujitokeza kwenye jamii yetu au katikati ya Watanzania wetu. Lakini sisi kama kijiji cha nyuki tuna uzoefu wa kufanya kazi na nyuki miaka 12 iliyopita. Kama tuna maarifa ambayo yana uwezo ya kuwasaidia watu wasiwe wanawachukulia tena nyuki kama maadui na waweze kuwachukulia kama marafiki, maana yake ni vizuri kuwa na habari hiyo na kuweza kuwaita watu, kuwaeleza na kuwapa elimu. Lakini niseme tu kuna baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza ya watu kushambuliwa na nyuki katika maeneo ya Singida hapa, wilaya zote, maeneo ya Dodoma. Tumepokea taarifa kutoka Shinyanga, kutoka Bukoba na tumeona kwenye vyombo vya habari kwenye mikoa karibu yote Tanzania. Niseme tu kwamba hili swala linajitokeza kwa sababu makundi ya nyuki ambayo yalitakiwa kufugwa na binadamu binadamu hawajafanya jitihada za kutengeneza makazi ya nyuki mengi ikiwemo mizinga au kuandaa maeneo spesheli kwa ajili ya nyuki kufugwa. Badala yake nyuki wamekuwa wakichagua wao waende mijini, waingie kwenye majumba ya watu, waingie kwenye biashara za watu na maeneo mengine. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla, kwa Singida tu mwezi huu wa 6 tulisikia mtu ameshambuliwa na nyuki katika eneo la Shanta Mine pale Ikungi. Na sisi kama wataalamu wa nyuki kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto tulienda katika eneo hilo, tukashughulikia zoezi hilo na tukawapa elimu na tukawapa vifaa vya kujikinga na nyuki. Na baadhi ya mwaka 2018 Sabasaba Singida, mtoto aliuawa na nyuki, lakini pia mama yake pamoja na dada zake wawili waling'atwa na nyuki, na mimi ndio niliowaokoa nikawapeleka hospitali ya mkoa Singida kipindi hicho, na baadaye huyo mtoto akapoteza maisha kama saa 2 hivi usiku. Sasa kwa ujumla, yapo matukio mengine kwa hii miaka ambayo tumefanya kazi hapa, zaidi ya watu takribani 11 katika kipindi cha miaka 10 wameng'atwa na nyuki hadi kufa katika maeneo ya Singida. Na kwa msingi huo tunaona watu watakuwa hawana elimu pengine ya kuishi na nyuki, au kwa msingi huo watu watakuwa wanaendelea kuogopa nyuki na badala ya kuwafanya nyuki kuwa marafiki kama kijiji cha nyuki tulivyowafanya. Kwa hiyo hilo swala niseme tu kwamba nitumie muda huu pia kuwaambia watu wote au kuwatangazia watu wote nchini kuwa nyuki wana uwezo wa kufugwa katika jirani na maeneo watu wanavyoishi. Tunapofundisha tunasema wapo nyuki wa kufugwa mijini na wapo nyuki wa kufugwa vijijini. Na nyuki wa kufugwa mjini ni nyuki wasiouma, nyuki wapole ambao wanaweza kufugwa kwenye bustani, nyumbani na maeneo mengine. Nyuki wanaouma ni lazima wafugwe katika maeneo makubwa, wedha yako katika maeneo ya mijini au vijijini. Niseme kwa mfano hapa kwenye kijiji cha nyuki sisi tuna takriban ekari 5,000 ambazo tumeziweka uzio na tunafuga nyuki. Lengo la kupata eneo kubwa kama hili ilikuwa sio tu kwamba kujitakia tu, hapana.
Ni kuangalia pia na usalama wa majirani na pamoja na watu wanaofanya kazi na usalama wa mazao yanayotoka katika eneo hili.